Hello and welcome na kukaribisheni sana kwenye JB Live the Show. Mimi naitwa JB Teremo, mjukuu wa Zembwela, jembe la majembe, jogoo la shamba linalowika mjini. Kuna mengi sana ambayo tunataka tuyazungumze kwenye show ya JB Live under the topic Amka Mwafrika, ama Mwafrika Amka, Amka Mwafrika. Kuna mambo mengi sana ambayo tunaenda kuyajadili humu ndani katika the topic Amka Mwafrika. Mtu anaweza akajiuliza swali, je, kwani Waafrika wamelala usingizi? Ni kweli Waafrika tumelala usingizi tena sana, usingizi mkubwa, usingizi wa pono, usingizi yani tumejifunika gubigubi, tumelala usingizi mzito sana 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 sana. Kwa nini niseme Waafrika tumelala usingizi? Yes, mtu anaweza kauliza, kwani Waafrika tumelala usingizi? Ndiyo, tena usingizi mkubwa. Ukiweza kuangalia katika aspects mbalimbali katika maisha, kuna mambo mengi sana ambayo ukiweza ukauliza Mwafrika atakwambia haya mambo yanafanyika tu na wazungu. Elimu alikuja nayo mzungu. Ukiuliza mtu yoyote atakwambia elimu ilikuja na mzungu. Matibabu yalikuja na wazungu. Hilo ni kweli, sikatai. Lakini hao hao wazungu, nataka nikupe facts kadhaa ambazo zitaonyesha kwamba ama zitakufungua macho na uone kwamba wao wao wazungu walikuja kupata elimu huku Afrika. Fact ya kwanza, Pope Sylvester wa pili katika karne ya 13 alikuja kusoma Afrika, chuo cha Al-Qurain. Huyo anaitwa Pope Sylvester wa pili. Kuna mwanafalsafa mmoja kutokea Israel anaitwa Maimonides. Maimonides alisoma hapa Afrika katika chuo cha Al-Qurain. Sijui kama unafahamu kwamba hesabu ya kwanza kufanyika duniani ilifanyika Afrika. Kule South Africa kuna mfupa ambao ulipatikana unaoonyesha kwamba hesabu za kwanza kabisa zilifanyika huko South Africa. Unaitwa mfupa wa Lebombo. Sehemu inaitwa Lebombo, palifanyika hesabu ya kwanza, na kuna mfupa mwingine tena wa hesabu ambao ulifanyika kule Congo, unaitwa the Bone of Ishango ama Ishango Bone, mfupa wa Ishango. Huu ni mfupa ambao umeweza kugawanyika, umegawanywa gawanywa kuonyesha hesabu ya vipimo, the Lebombo Bone na mfupa wa Ishango. Hii inadhihirisha kwamba Afrika ilikuwa ikifanya hesabu miaka mingi sana kabla ya huyo mzungu kuja kufanya hesabu. Sasa leo unaambiwa mzungu ndio amekuja kuleta elimu, mzungu ndiye amekuja kuleta mambo ya hisabati, mzungu amekuja kutengeneza matarakilishi na kila kitu. Mbona tusiamke wa Afrika? Mbona tusione tunatumika vibaya? Kuna msomi mmoja anaitwa Robert William Felkin kutoka Uingereza. Alikuja kutembea Afrika katika miaka ya karne ya 14. Robert William Felkin wakati anatembea alikuwa ametembea nchi ya Uganda. Na wakati Robert Felkin alifika Uganda, alishangaa ama alishuhudia ikifanyika ile ambayo inaitwa Cesarean CS, wengi mnafahamu kama mwanamama anataka kujifungua alafu ameshindwa kujifungua, huwa wanamkata utumbo kisha wanatoa mtoto. Sasa hiyo teknolojia haijatoka kwa mzungu. Hiyo teknolojia ilikuwa inafanyika Uganda katika ile miaka ya zamani kabla ya wazungu kuja hapa kutukoloni. Ndio tuseme kwamba wazungu wamekuja na elimu. Baada ya kutukoloni wakaleta mambo kama elimu na ujenzi na miundombinu na kila kitu. Elimu ya kutambua kwamba mtu amekufa ugonjwa gani, ya kufanyia uchunguzi maiti na kutambua mtu amekufa ugonjwa gani, ilikuwa ikifanyika Uganda miaka ile kabla mzungu hajakanyaga mguu wake kuja hapa Afrika kutukoloni na kutupaka matope. Hawa waliokuwa wakifanya haya mambo walikuwa ni wanafunzi waliotoka kusomea chuo cha Al-Qurayn, na wengine walisoma Timbuktu, shule ambayo inapatikana kule Mali. Nataka nikukumbushe kitu kingine. Thebes ni moja kati ya miji inayopatikana Misri ama Egypt. Thebes wakati ule katika karne ya 13 na karne ya 14, karne ya 15, Thebes ulikuwa ndio mji mkubwa zaidi kuwahi kujengwa kwa miundombinu ya kisasa kulingana na wakati huo. Hakukuwepo na mji mwingine duniani uliokuwa kama Thebes, na ulikuwa ni mji ambao ulikuwa na watu wengi zaidi, mji ambao uliwahi kuweka idadi kubwa ya watu kuliko miji mingine yote ile duniani. Thebes, mji uliokuwa umejengwa na ukawekwa hadi uzio, na mji ukawa pia na mageti 100. Kumbuka katika enzi zile miji mikubwa ilikuwa na geti moja, lakini Thebes ilitengenezwa ikawa na mageti 100. Nataka uone ukubwa ambao Thebes ulikuwa nao. Kisha ujenzi, jengo refu kabisa duniani katika miaka ya karne ya 15, karne ya 16, karne ya 17. Moja kati ya majengo marefu zaidi duniani ni The Great Pyramid of Giza, jengo linalopatikana kule Egypt. Ni ghorofa kubwa lililojengwa miaka mingi sana kabla ya teknolojia za wazungu za kukuja kujenga, za kutumia makreni na vitu vingi vya kuinua vitu kutoka chini kwenda juu. Sasa Waafrika tuliweza kujenga hayo mapiramidi na Great Pyramid of Giza likawa jengo refu kabisa duniani ambalo halikuwahi kuwa mahali pengine popote lile isipokuwa Afrika, Egypt. Halafu la mwisho kwa leo, kwa maana kuna mengi ambayo tutajadili katika makala ya Amka Mwafrika. Mwaka wa 1932 msomi Ibn Battuta kutoka Morocco alikuwa akisafiri duniani na akapita miji mbalimbali. Amepita sehemu nyingi sana na miji mbalimbali, Guangzhou China, Rome Italy, sehemu kubwa kubwa ama miji mikubwa yote ambayo unaifahamu, Beijing China. Alikuwa amepita hizo sehemu zote akatembea, na alipofika Afrika, sehemu inaitwa Kilwa Kisiwani, kisiwa cha Kilwa ambacho kinapatikana Tanzania. Alipofika pale akashangaa kuona ule mji ulivyokuwa mzuri, umejengwa kwa miundombinu ya kisasa, mji ambao ulikuwa na watu wastaarabu kabisa, mji ambao ulikuwa ni kitovu cha kibiashara, mji ambao ulikuwa na watu waliosifika kwa kuvaa vizuri. Na lingine labda, mtu wa kwanza kabisa kuwahi kuwa tajiri duniani sio mzungu, Ni Mwafrika ndiye alikuwa mtu wa kwanza kuwahi kuwa na mali nyingi zaidi, kuwa na mali ambayo hata kwa kipindi kile ilikuwa haiwezi kuhesabika. Anaitwa Mansa Musa, alikuwa ni mfalme wa Afrika aliyepatikana katika nchi ya Mali. Jina langu naitwa J Biteremo, mjukuu wa Zembwela. Kuna mengi sana ambayo tunayajadili hapa mara kwa mara. Amka Mwafrika.